Let us make it brief.
Haya, watu wa Narok North, hamjambo? Hamjambo tena. Kwanza kabisa, asante sana atakayekuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, Dr. Fred Okengo Matiang'i. Pia nimshukuru host wetu wa siku ya leo, Bwana Mheshimiwa Masikonde. Sisi tumekuja kutoka Kisii. Mimi nasimama kiti ya ubunge ya Borabu constituency. Nataka sana kushukuru chama cha Jubilee kwa kufungua mlango kwa vijana wote wanaotaka kusimama viti mbalimbali vya ujumbe, MCA, governor na hata huyu rais wetu si ni kijana? Si ni kijana? Mheshimiwa Masikonde, hii Narok North ni chafu, lakini sisi tumekuletea kifagio kubwa ili wewe uweze kufagia ile shida iko hapa. Mheshimiwa Masikonde, ukianza kufagia Narok North, uanzie na Masikonde Primary School, mahali wanasema wamejenga choo ya kuchimbwa ya 1.3 million. Mheshimiwa Masikonde, uanze hapo. Tumekuletea kifagio kubwa kama vijana tunaokusindikiza kutoka chama cha Jubilee ili ufagie ufisadi ambayo imerudi wakati mheshimiwa ameondoka kwenda kutafuta ugavana. Nikimaliza, Kenya tuko na Independent Commission inaitwa EACC ambayo kazi yake ni hii yenye najaribu kufanya kama pale Narok Referral Hospital mahali mlipoteza 500 million ambayo iliibwa na governor wa hapa. Au EACC tuko na chairman anaitwa Bishop Oginde. Sisi tunataka kumwambia hivi nikiwa Narok leo, sisi hatukumtuma aende kukemea mapepo ya wizi na hatukumtuma aende kuombea wafisadi. Tunamlipa mshahara mnono ili aweke watu pingu, awapeleke wapi? Apeleke watu jela. Kwa hivyo ile mchezo imeanza pale EACC, mahali ofisi ambayo inafaa kuwa independent kikatiba inatumika kufanya siasa, ati wanaleta kesi ya Ruaraka. Hiyo kesi, mtu ambaye anafaa kuulizwa hiyo swali ni mwenye alikuwa accounting officer, tena katibu mkuu wa Ministry of Education, Belio Kipsang. Mtu wa pili ambaye ako na majibu mahali pesa ya Ruaraka ilienda ni mtu anaitwa Henry Rotich, waziri wa Treasury. Mtu wa tatu ambaye anajua mahali hiyo pesa iko na alitumia kununua Sidian Bank anaitwa William Ruto. Kwa hivyo kama EACC wako serious, waende pale banki ya Sidian warudishie Wakenya pesa yao na wawache kutumia ofisi ya serikali kufanya siasa. Nyinyi watu wa Narok mnakubaliana na mimi? Na kama wameshindwa kazi, si kifaru ya kazi iko hapa? Maumivu yakizidi dawa ni Matiang'i, maumivu yakizidi dawa ni... Nikimaliza, nimekuja na watu ambao nataka kuwatambua ambao wanajiita kikundi ya Linda Matiang'i. Tuko na Mheshimiwa Wilkinson Mochokoro ambaye anasimama ubunge kutoka Bobasi. Tuko na Mheshimiwa Rosa Orondo ambaye anasimama kiti ya Women Rep kule kwetu Kisii, ndio yule pale. Tuko na Mheshimiwa Clive Ogwora ambaye anasimama kiti ya ujumbe Kitutu Masaba constituency. Na mwisho kabisa tuko na Mheshimiwa Rogers Moturi ambaye anasimama kiti ya ubunge kule West Mugirango. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais Dr. Fred Matiang'i, sisi kutoka Kisii tumeshakuzindikisha na kura milioni 3. Sasa ni kazi yako uzungumzia watu pole pole, wakuongeze kura ingine milioni 2. Asanteni sana, Mungu awabariki, tutaonana tena.
Asante sana. Sasa nitapea tu Director of Elections tu aseme tu habari, alafu tupee Honorable Kibagendi harakishe, alafu tupee sababu imekuwa.
Harambee! Hapana, semeni one time. Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wa Narok North. Mimi sitaongea sana juu siku ya leo ni ya presidential candidate wetu Dr. Fred Matiang'i. Na vile nilikuwa mimi nikifikiria hata kabla ya kuongea kama director wa elections, kuna wale watu aspirants pale niliona watu kadha, sivyo? Mlikuwa mmeongea kabla Bwana Matiang'i hajaingia hapa, na hamtaongea hata sasa juu ya masaa, Lakini mimi ningependa kama mngekuja hapa muonekane, mpigwe picha na Bwana Matiangi ili tujue tuna aspirants kutoka Kajiado North, kwa sababu kazi yangu kama director wa elections Narok North, kama director wa elections ni kuangalia na kuona ati kila mahali tuna aspirants, juu tutasimamisha watu kutoka kila mahali, kila pembe ya hii nchi, juu chama chetu cha Jubilee is a national party. Ours is not a regional party. We have a national party. It is called Jubilee, and we have aspirants in every corner of the country. Na niwahakikishie watu wa Narok North na watu wa hii nchi yetu ya Kenya, sisi hatutakuwa na mambo ya zoning kwa parliamentary na senate na gubernatorial. Ile mahali tuko tutataka kuona only one candidate, Mungu akitubarikia, ni kiti cha presidential. Hizi zingine zote sisi kama Jubilee tutakuwa na watu wamesimama kila mahali, kila pembe, kila ward and everything else. Kwa hivyo mimi ile kitu nataka kusema ili hawa aspirants wapigwe picha na rais mtarajiwa, juu hawa ndio watu wako, hawa ndio watu wataendelesha hichi chama chetu, hawa ndio watu watatusaidia kutoa kura zao na pia zako kama rais mtarajiwa wa nchi yetu.
Yes.
Hawa ndio aspirants ambao wamekuja hapa tayari, wameongea, hawataongea tena, lakini nilikuwa nataka waonekane namna hiyo ili watu wote wajue sisi kama Jubilee tuna aspirants kila mahali na tutakuwa na candidates kila mahali. Asanteni sana, mpigwa picha na the sixth Dr. Matiangi. So that I can finish, wacha niseme kitu kimoja tu ambacho tayari kimenenwa. Sisi kama Jubilee, we stand for politics of maturity, we stand for politics of respect to everybody. Juu kama mnashindana na mtu, sio kusema ati ni adui yako, hapana. Ile kitu sisi hatutaki ni ile matusi nasikia watu wengine viongozi wakitusi watu wengine, wanatusi watu wazima kama Bwana Matiangi, wanasema ati sisi hatuna akili. Kweli mkituangalia ile kazi tumefanya kama waziri wa interior, wa education for 10 years, kweli mnafikiria hawa ni watu ambao hawana akili, hawajui wanataka kufanya nini na nchi yetu? Kwa hivyo watu wa Narok North, mimi nikisimama hapa, tulikuwa tumekuja kumshirikisha and to launch campaign ya Bwana Masikonde na pia kumwambia Secretary General wetu, rafiki yangu, wakili kama mimi, Ole Kenta, ati sisi tuko pamoja na tutaangalia, tutaona lazima utarudia hiyo kiti juu ilikuwa kiti chako. Mungu awabariki watu wa Narok North na watu wote wa Narok. Harambee! Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Honorable Kibagendi, kuja tafadhali.
Asante sana gavana. Watu wa Narok North hamjambo? Harambee! Harambee! Mimi kwa majina ninaitwa Anthony Kibagendi. Mimi ni mjumbe wa Kitutu Chache South. Kitutu Chache South ni pale Kisii Town. Hivi majuzi huyu Kasongo mnayemzungumzia alinishika kule Nairobi, akanishika na watu wa DCI kama terrorists, akanizungusha usiku kucha mpaka Kisii. Baadaye akaogopa kunipeleka kotini Kisii, akanileta mpaka hapa Narok, ndio nikapelekwa kotini. Yule ambaye alinisimamia kama wakili ni huyu huyu ambaye tunampea kiti ya Narok North MP Masikonde, na akanitoa kwenye jela. Si anatosha huyu ndugu? Anatosha atoshi? Hebu semeni Pereio bye. Pereio bye. Ntutu bye. Kasongo bye. Mko tayari tufanye hivyo? Mimi leo tumekuja hapa kwa mwaliko wa ndugu yetu Masikonde na gavana mtarajiwa Ole Kenta. Na sisi tumeamua tutatembea safari hii na kifaru ya kazi ambaye ni Fred Okengo Matiangi.
Huyu Fred Matiangi, mnajua kazi aliyofanya kwa Ministry ya Communication. Alitutoa kwa analog akatuleta kwa digital. Akaingia Ministry of Education akaleta mabadiliko maradufu. Akaingia Ministry ya Interior akaleta mabadiliko mengi sana. Mheshimiwa Ole Kenta, kaa kidogo, nitaongea dakika kama mbili. Mimi ningependa kuambia hivi, jamii yetu ya Wakisii na jamii ya Wamasai sisi ni kitu kimoja. Kuna watu wanasema sisi jamii ndogo hatufai kukua kwenye meza ya uongozi. Mheshimiwa Kenta hapa amesema, Mheshimiwa Matiangi akiwa pale representing the small communities. Mimi nakuambia Ole Kenta, wasipokubali wewe ukae kwenye hiyo meza, angusha hiyo meza, hiyo chakula imwagike, si ndio? Kitu ingine ningependa kusema, wewe William Ruto umeshindwa na elimu. Wewe William Ruto umeharibu uchumi. Wewe William Ruto umeharibu afya. Sasa kazi imekushinda, badala ya kupambana na Fred Matiangi, kupambana na Kalonzo Musyoka, kupambana na Sifuna, umerudi tena umeanza kuleta narrative ya Uhuru Kenyatta. Wewe tunakuambia your escapism ambayo umekuwa ukitumia kuhadaa Wakenya ati Uhuru Kenyatta ni sponsor wa hili jeshi, tunakuambia hata wewe ni sponsor ya wale watu unaiba pesa unawatuma kila weekend kwenda kufanya empowerment. Na tunakuambia wewe William Ruto, tulikuwa tunakuheshimu lakini hatukuwa tunakuogopa. Sasa sababu umeanza madharau na majivuno, tunakuambia sasa hatukuheshimu na hatukuogopi. Mnakubaliana namna hiyo? Na tunakuambia wewe Kasongo, we will not allow you one extra minute in power in 2027. Wewe uko na chini ya siku 360 uweze kutoka katika uongozi huo. Na tunakuambia hivi, huyu Fred Matiangi alifanya kazi ambayo inajulikana. Sasa umeanza kutumia EACC kujaribu kumtisha. Wewe na Belio Kipsang tunawajua, mmekuwa mkiiba pesa ya capitation, mnatuma kwa mashule bandia, mnatumia pesa ya vijana ya watoto kwa mashule kuiba, mnafanyia campaign. Sasa pesa ambayo mliiba na Belio Kipsang kutoka kule Ruaraka mkafanyia campaign, sasa umeanza kuleta Matiangi ndani. Belio Kipsang is the accounting officer ambaye alikuwepo katika Ministry ya Education, na tunakuambia rudi mkatafuta hiyo pesa huko Eldoret, sivyo? Sababu ya muda, mi nawaomba watu wa Narok County, tafadhali raundi hii Mheshimiwa Ole Kenta, wacha tushinde viti zote katika Narok County, kiti ya governor, kiti ya senator, kiti ya women representative, MPs wote na senators, ndio uweze kupata nafasi ya kunominate watu wa jamii hizi zingine zote ambazo ziko hapa. Kuna jamii ya Wakisii, kuna jamii ya Wajaluo, kuna jamii ya Wakikuyu, kuna jamii ya Wakalenjin, wote uweze kuwaleta pamoja. You weave this county together so that you can take it to the next level. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Okay. Wapi Mheshimiwa Osero? Na naomba tu dakika moja ndio wananchi wasikize presidential candidate. 1 minute tu, tunawaomba.
Asante sana Moitalel. Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wa Narok. Nimefurahi sana. Mimi jina langu naitwa Patrick Osero Kibagendi. Kibagendi ni kama huyu mwingine. Umesikia huyu anaitwa nani na yeye? Huyu ametoka hapa anaitwa Kibagendi. Lakini mimi ni ule Kibagendi mzuri, yeye ni Kibagendi ule mbaya, anashikwa na polisi. Huyu. Watu ya Narok, mimi nataka kuwaomba tu. Huyu Moitalel, huyu Masikonde ana president wetu. Mkifunga hii kura yote tuwatoe hapa. Nataka huyu president wetu Matiangi atoke hapa. Narok imwambie toka hapa. Kura tumefunga. Aende kule Western atafute kura. Aende Taita atafute kura. Ama namna gani jameni? Si ndio? Mnatuhakikishia ili tutembee na Moitalel na Matiangi Kenya mzima. Ya mwisho, hawa watu ya United Opposition, especially wale wanaitwa Linda Mwananchi, wanaenda Homa Bay Sunday. Jumapili hii wanaenda Homa Bay. Nimeona mtu anaitwa Gladys Wanga ambaye ndio governor amenunua marungu lori mzima. Na nataka kumwambia na ule mjumbe ya Homa Bay Peter Kaluma na Governor Gladys Wanga, jaribu kuguza mtu yoyote, jaribu kuguza Sifuna, ndio utajua ya kwamba kuku haikumea pembe. Hao watu wametutishia for too long. We cannot accept goonism. Hao watu kila pahali tunaenda mawe, mawe. Kwani mnafikiria sisi hatujui kurusha mawe? Hatujui kupigana na rungu? Mukijaribu hiyo Sunday hii, basi mtakijua. Wananchi hamjambo? Harambee!
One time. Asante sana. Hapa pia tuko na Mheshimiwa Clive Gisairo. Na vile kuja tuko na women rep aspirant. Tuko na Rebecca Nyatichi, women aspirant, na Honorable Hubert Manduku, MP aspirant. Karibu Engoko.
Asante sana wenzetu wa Narok. Hamjambo? Hamjambo tena. Our host Masikonde, wewe ulimtoa Kibagendi ndani. Tafadhali enda uanze kutengeneza file, sioni akitoka hapa afike Nairobi kabla wamshike tena. Anza kutengeneza file ndio by Monday umtoe ndani. Ole Kenta atakusaidia. Mimi sitasema mengi. Ndugu zetu wa Narok, asante sana kwa kutukaribisha na kumkaribisha kiongozi wetu Fred Okengo Matiang'i. Sisi tunawaomba tutembee pamoja, kwa sababu shida ambazo tulizo nazo sisi kama Wakenya tulijitakia, lazima tuzitatue sisi wenyewe. William Ruto asiwashtue. Yeye anasema hatuna akili, lakini samaki ndiye inaweza kukuambia samaki wengine wanaendelea aje kule chini. Kwa hivyo yeye ndiye anajua watu ambao hawana akili wanakaa aje, kwa sababu yeye ndiye hana akili. Haizi kututishia kwa sababu mimi sijui mtu mwenye hana akili anakaa aje. Huyu daktari wa matawi na mizizi, botany, mganga halisi, asitutishe. Sisi ndio wenye hili taifa. Taifa lina la wananchi. Nyinyi kama Wamasai, Narok ni yenu. Nyinyi ndio mtaamua nani atakuwa kiongozi wenu. Hakuna mtu atatoka nje kuambia. Na tunaona mumeamua. Mshikilie hapo. William, William, usitufanyie mchezo. Sisi sio watoto wako. Hata shamba zenye umeiba hapa Narok, si eti tumekusamea, tutazikujia. Kila kitu ibaki kwa wenyewe, si ndio? Mimi nitabaki Kisii, William abaki Sugoi, na watu ya Narok wabaki Narok. Watatukaribisha kwa heshima wao wenyewe, watuonyeshe vile tutakaa na mahali tutaishi, si ndio hivyo? Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Mimi ndio Clive Ombane Gisairo, mbunge wa Kitutu Masaba, eneo bunge mlilokuwa mnajua linaongozwa na George Moseti Anyona. Sisi hatunanga uoga, William, sikia hivyo.
Asante sana Mheshimiwa Gisairo. Hapa pia tuko na sitting MCA ambaye anaitwa Honorable Rahab Mwaura kutoka Kiambu County, Honorable Lucy Gichana MCA kutoka Kiambu County. Sasa nimkaribishe Senator aspirant wa Kisii, lakini sasa anaenda governor, anaitwa Omingo Magara, aseme one word, party leader wa PDP, one word.
Enda soba bogi. Enda soba bogi. Kanjuna ni orereti ole Magara.
Oromorani opi oleng. Lemere piengong. Yaani ni Masai ule kamili, hata akitaka kuangalia simba, he doesn't blink. I'm one such person. Mheshimiwa Kenta na Masikonde, asanti kwa kutuonyesha mfano. Mimi ni party leader wa PDP, niko ndani ya United Opposition, lakini siendi kule kama mkubwa, niko na umbrella. Kama Amonga sema ningewanyima kura yangu katika United Opposition. Mimi niko ndani ya United Opposition chini ya kivuli ya Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Kama Jubilee iko kura moja, PDP taongeza ingine. Nyinyi hamjui hiyo story. Tuko sawa sawa. Na Wamasai ni asante. Mmekaribisha kila mtu katika community yenu. You are the most hospitable people in Kenya. Mimi nimekaa Ongata Rongai kwa 35 years. I respect you. Na nimekaa kama mgeni Masaini, na wale mkishimu mko hapa, heshimu wale wako wenyeji. Sababu Kimasai kuna nyama mgeni huwezi kula, usikule ulimi, utaharibu maneno. Ama namna gani? Number two, and finally, Your Excellency Fred Matiang'i, I like what brother said. I was a chairman of a Public Accounts Committee of Kenya 2003-2004. Tukichunguza wezi wa serikali, let me now put it worse because wanafikiria watakutisha, boss, tuko hapa. The buck stops with one, the secretary PS, who is AIE holder. The first signature kwa Ruaraka land scandal ni Belio Kipsang. Number two, namalizie pale. The minister who has executive power to pay treasury alikuwa Rotich. Hiyo pesa irudi nyumbani kwao, waitafute, wawache kijana wetu awe president ya Kenya. Hallelujah.
Amen.
Nikimalizia, mtatufungia Masaini hii na muache Fred aende mbele. Na mzee Fred, kwa heshima kubwa, Masai kuna wengine nimesikia wanataka kuja kula nyama ya ulimi kwa Masaini. Kwa Masai uheshimike. Wewe sasa wamekupa mkono, na wewe pia usikule nyama ya ulimi, wapatie yao. Asanteni sana na Mungu awabariki. Harambee!
One time. Asante sana. Sasa ningependa kumuita Super Senator Richard Onyonka. Asante sana.
Hamjambo. Nimepoteza sauti kwa sababu nimekuwa nikilia one term. Kwa wale wageni mko hapa, mi nimekuja kumsindikisha huyu kijana Masikonde ambaye yuko hapa, kwa sababu nimekuwa bunge kwa miaka 25 bila kupoteza kiti. Wacha nimpe mawaidha huyo kijana Masikonde, ukiwa mbunge usiibe pesa ya wananchi. Masikonde, ukiwa mbunge ukuje huko bunge, huko unapewa rushwa, hapo kila mtu ni mwizi. Uhakikishe usifanye wizi. Mheshimiwa Masikonde, uchunge rasilimali ya watu wa Maa. The community of the Maa people has so much expectation on you. Do not be sacrificed like most of my friends in the Senate who are being given land from the Mau forest, which they are keeping and supporting William Ruto. Masikonde, ukienda bunge hakikisha Matiang'i akiwa president na sisi tutakuwa pale pale. Tafadhali uhakikishe abattoir zimetengenezwa mahali Wamasai wanaleta ng'ombe zao wakati kumekuwa na kiangazi. Uhakikishe ukiwa mbunge uchunge pesa zako za CDF na mambo mengine. Mheshimiwa Ole Kenta, nilikuwa na wewe bungeni. You are a great man, you are a great leader. I wanted you to be governor. God is going to reward you and you're going to be the governor of this county. If you become governor, please have mercy on our poor people, because we mistreat them. We take their money and use it and then buy them so that we can keep them as slaves. Mheshimiwa Matiang'i, ukiwa rais wa nchi hii, usiue mtu, usiue mtu.
Uhakikishe usiibe mazao hii mashamba shamba hii. Ukikufa huwezi enda mahali na mashamba. Kuwa na shamba moja eka 3 kama mimi, dunia inaishia hapo. Because the problem of our country, we have refused to accept responsibility of being answerable to our people who are vulnerable. And that is the problem with William Ruto. William Ruto nadhani shida yake ni kwa Uhuru. Boss, William, you know we have worked with you. You were Uhuru's vice president for 10 years. You yourself have been a president for 5. Uhuru akabeba na wewe mkaenda ICC. Akakusaidia mkarudi hapa Kenya mkaendelea uongozi. Kwani wewe hukuwa president na Uhuru ukiwa vice president? Wakati alikuwa president, mbona hukuwa rafiki yake? Sasa wewe ndio unatuambia ati sisi ni vifaranga ya nani? Ya Uhuru. Let me tell you, Your Excellency, the people you see who want you out of office are Raila Odinga's best students. Matiangi mtoto wa Raila, Onyonka mtoto wa Raila, Babu Owino mtoto wa Raila, Sifuna mtoto wa Raila, Ole Kenta mtoto wa Raila, Kibagendi mtoto wa Raila. Nani tena nimebakisha? God bless you all, and I hope you will give our young brother Matiangi the opportunity to serve this country. Thank you so much. Mheshimiwa Rais, kuja ongea na watu wako.
Matinyiku taa pookin, matinyiku pookin siake, matinyiku pookin, matinyiku pookin. Entinyiku pookin tafadhali. Tenkanyit ake duo. Entinyiku, entinyiku.
Haya, asante sana, asante kabisa. In fact hata hakuna haja ya kurudi, mimi sitakuwa na maneno mingi, simameni tu vile mlivyo, tutatoka hapa. Mimi ndio wa mwisho kunena. Na wasalimu kwa jina la Yesu, hamjambo. Enda soba bogi. Nionyeshe salamu ya Mungu namna hii. Asante sana. Wakati umeenda na sitaki kurudia yale ambayo yamezungumzwa hapa na viongozi wenzangu ambao wengi wamesimama hapa nyuma yangu. Mimi nimekuja hapa leo, niko na mambo matatu tu. Sababu ambayo ilinileta hapa kwa niaba ya uongozi wa chama cha Jubilee ni kumpea mkono Mheshimiwa Masikonde. Mkono ndio huu wa uongozi. I congratulate you. Na by the grace of God, mimi nakuombea ukanyage mbele, uwe mjumbe wa Narok North in the footsteps of William Ole Ntimama, in the footsteps of Richard Moitalel Ole Kenta. God bless you. Hayo mambo yote Mheshimiwa Onyonka alisema, pia nakuombea hivyo. Ukiwa kiongozi wa hao watu, utumikie watu na Mwenyezi Mungu atakubariki. Mambo ya pili ambayo inileta hapa, ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Ole Kenta, tumeanza kutembea safari hii ya kutafuta kura na uongozi katika Jamhuri ya Kenya. Wewe unatafuta kiti ya gavana wa Narok na mimi naomba majaliwa ya Mwenyezi Mungu nipate nafasi ya kiti ya urais. Naomba tafadhali, sasa umefika ule wakati wa siasa wa kutembea pande hii ya Kenya na kule kwingine kuongea na Wakenya. Ninaomba kwanza kabisa sisi kama Jubilee tutafanya kampeni ya amani, ya heshima na tutatembea Kenya hii yote bila kubagua mtu yeyote. Lakini ninaahidi nyinyi kwamba kwa sababu ya uhusiano na urafiki tumekuwa nanyi, sisi tutakuwa pamoja na Mheshimiwa Ole Kenta. I will not go outside what we have agreed. I will always listen to what you tell me.
Nikiwa pale, tukikuwa pale na wewe tukiketi pale, yale tutazungumza na yale tutafanya ni mambo ya masilahi ya wananchi wote, kwanza wa Maa hapa, alafu na dunia yetu yote ya Kenya ikiwa pamoja. Na ninawaomba nyinyi, nawatolea kofia viongozi na wananchi wa Narok, kwa sababu mmekaa hapa na kila Mkenya. Narok hii ndiyo picha kamili ya Kenya na tumekaa kwa amani. Ninaomba mtu asitugawanye wakati huu wa uchaguzi. Aanze sasa siasa ingine hapa, vile hiyo nasikia anazungumzwa hapa na wale watu wengine. Tafadhali, sisi wa Kenya ni wamoja. Na tusijali ukabila, uwe Mkisii umekuja hapa, uwe Mkikuyu, uwe Limoro, uwe Mluhya, uwe Masai, uwe Mjaluo, we are all one country. That is why mimi nashangaa ya mambo ambayo tunasikia kutoka Homa Bay, eti watu wanataka kupanga vita. Mtu ambaye anatembea kwenu anakuja kuzungumza maneno ya siasa. Kama sisi tumekuja hapa leo kuwasalimia, kama wewe unataka kuja kusalimia watu wa Narok, sina wewe upange siku yako ukuje kuwasalimia. Kwani tunabeba watu wa Narok tunaenda nao? Si uwaambie naye uje na hao ambao wataenda Homa Bay, viongozi wa Linda Mwananchi, ndugu zetu wale tuko pamoja nao katika upinzani, watazungumza mambo yao, wataongea na watu wa Homa Bay, alafu wataondoka. Na wewe utakuwa na nafasi yako pia ya kurudi huko, hata kama unataka kwenda ulale huko siku wiki mzima uzungumze nao. Iko haja ya vita kweli? Wakenya mnataka tupigane vita kweli kwa sababu ya siasa? Nionyeshe wale tunasema hatutaki kupigana vita kwa sababu ya siasa. Hiyo ndio inanipeleka na nataka munisikize kwa hili jambo. This is very important for me. Tukiwa kwa serikali, Mheshimiwa Kenta, mwaka wa 2021 2022 tulifanya report chini ya uongozi wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, inaitwa Airborne Geophysical Survey. Inaonyesha madini na mali yote ya Kenya, rasilimali ile iko chini ya udongo. Narok hii kwanza na Migori hapa chini ni kati ya zile kaunti ziko na minerals nyingi. Nimesema mbeleni hapo na nataka kusema leo, Mheshimiwa Rais na serikali yako, publish that report ili kila mtu ajue ile madini iko kwao. Kila county government iwe na hiyo report, ijue ni kitu gani iko kwao. Ile madini iko hapa Narok ni ya watu wa Narok. Namba mbili, sasa kwa sababu mmeanza kupeana licenses usiku, zingine secretly na privy cases kule, publish the list ya wale mmepea licenses, ijulikane ni akina nani and who are the directors of those companies. Musiende kupeana licenses kilima pesa na rasilimali ya watu wa Kajiado, I mean Narok, inapewa wakora. Wengine mnapeleka watoto wenu wanaenda ng'ambo, wanaregister makampuni pale na wakora, wanakuja kutafuta licenses hapa kutafuta madini na mali ya wananchi wa Narok. Mtakubali maneno kama hayo? Ninawaahidi hivi mbele ya Mwenyezi Mungu, na mnatujua, mnanijua mimi nimefanya kazi publicly here. Hata ukiita mimi no nonsense, kuna kitu mimi sitakubali. Nikipata nafasi hii, tutacancel hizo licenses, mali irudie wenyewe. Mwache hii maneno ya kucheza na mali ya wananchi vile tunafanya hapa. Na wananchi wa Narok ndio wameumia sana na some of the decisions that have been made by this administration. Ninawaomba tafadhali tuwe very sincere. Na sisi hatutukani mtu, hatuna shida na mtu yoyote. Wale wanaoongoza ni Wakenya kama sisi. Ndio maana mimi nasema kila wakati hatuna haja ya kutusi mtu yeyote. Tunauliza maswali yale yanaulizwa kama wananchi wanauliza viongozi wao maswali, na wananchi wa viongozi wetu watujibu hayo maswali tunauliza. Na hakuna shida sisi tukiuliza maswali, kwa sababu sisi sio viongozi, wao ndio viongozi, ndio wao kwa serikali. Sisi tunaomba kuingia serikali. Sasa watujibu maswali yale tunauliza na watujibu na unyenyekevu. Sasa kama sisi hatuwatusi, mbona watutusi tukiuliza maswali? Na nchi hii kuna rais mmoja, ama nyinyi mnajuaje? Rais ni ngani? Ni mmoja anaitwa Ruto. Sasa sisi tuende kuuliza Salva Kiir Sudan shida ya Kenya hapa, ama tuende kutafuta Museveni? Tunauliza yule ambaye ako kwa kiti, mbona hii imefanyika hivi, mbona hii imefanyika namna hii? Hata kama hatuna akili, sawa, sisi ni wananchi wako. Wewe unaongoza watu ambao hawana akili, sawa. Sasa wajibu, watumikie. Ukiomba kazi, uliomba kazi utumikie watu wote wa Kenya, mpaka wale hawana akili. Sasa tutumikie. Sisi unalipwa kututumikia ama namna gani? Yes, tutumikie. Tunauliza ututumikie. Hatujakuuliza upange vile na akili utatuwekea kama hatuna. Sasa wewe fanya kazi ile umeambiwa ufanye. Tumekubaliana? Ya mwisho, Ningezungumza maneno mengi, lakini kwa sababu ya wakati, kuna jambo ambalo mimi siwezi kutoka hapa bila kulizungumzia. Nilikuwa cabinet for 10 years na mheshimiwa rais wetu huyu William Ruto akiwa deputy president, aliketi, tuliketi pale na yeye kwa cabinet. Haiwezekani. Unajua, wakati unaambia watu hawana akili, mimi zingine nashangaa, unasikia kucheka, kwa sababu ulikuwa wapi wakati Uhuru alishindwa kazi? Sababu unasema Uhuru hakufaulu kuleta elimu, hakufaulu kuleta sijui nini, hakufaulu. Ulikuwa wapi wakati huo? Na kama uliona hii ni serikali ambayo haifaulu kuleta kitu, mbona ulikaa miaka 10, mbona hukutoka? Sababu nchi hii, we know principled cabinet members who have served. Kenneth Matiba aliposhindana na Mheshimiwa Rais Moi aliondoka. Martha Karua aliondoka. Simeon Nyachae aliondoka. Mbona wewe hukuondoka if you are morally principled, useme sasa hii serikali inaenda kuanguka, hii haifaulu kufanya kitu? Namba 2, Mheshimiwa Rais, heshima unajipea wewe mwenyewe, the way you carry yourself. Kwa sababu wakati unafungua mradi wa Thiba Dam pale Kirinyaga, imefanywa na serikali ya Jubilee na Uhuru Kenyatta, unasema oh, mpango wetu ulikuwa sasa tufunge story ya rain fed agriculture, tufanye hii damu, unachukua credit. Ukifungua Police Leadership Academy ambayo ilijengwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na wewe na serikali ya Jubilee, unasema oh, mipango yetu ilikuwa to train police iwe namna hii. Ukienda Kisumu kufungua port, kazi tulifanya na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, unasema oh, when my boss Uhuru Kenyatta gave me this idea, I did not take him seriously. I can now see the vision he had. So sometimes when you have credit to claim, tulikuwa pamoja kwa serikali. Wakati wa kublame haukuwa kwa serikali. So inakuwa kwamba Uhuru failed on his own, but we occasionally succeeded together. What logic is that? Sasa hiyo ndio akili. Ya, hiyo ndio akili kubwa. Unasema hiyo, hiyo ndio akili sasa. Let us be serious. Na mimi nataka kuomba hivi. Ofisi ya rais Kenya hii tangu independence tunamuita rais wa nchi baba wa taifa, kwa sababu kuna matamshi ambayo hayawezi kutoka kwa mdomo wako ukiwa kiongozi wa nchi yetu. And that is the demand of that office, is a high office. Our commander in chief of the Kenya Defense Forces, you're commanding our men and women in uniform. The pride and dignity of our people is carried by you. Kuna majina huwezi kutumia ukiwa katika hiyo ofisi. Na tena kama shida iko, because you see, sisi tumekuwa huko. I have been in the office of the president for 5 years as a minister for interior and coordination of national government. So nikizungumza hapa, sizungumzi kiholela holela. Nazungumza kwa sababu ninaelewa. I know how that office works. I know what happens there and so on. I can tell. I am not a fool. I can tell. And I left there. I am John Michuki and myself are the most consequential ministers of security in this country. Na marehemu General Nkaissery. I can tell desperation imeingia, shida imeingia, sasa tunaanza kuongea kama Tower of Babel kwa serikali. Mimi na advise tu unsolicited. Kama hii ugumu umeonekana, ongea na watu polepole, zungumza na wazee, kwa sababu Kenya hii yetu yote tumebarikiwa, tuko na viongozi hata kwa dini wa maana. Tuzungumze nao polepole, tusichome nchi yetu za maneno ambayo inagawanya watu wetu wa Kenya. Mheshimiwa Rais, the only reason why sisi hatukutukani, like me, when people ask me all the time, oh, mbona wewe hutukani? I keep telling people, he's the commander in chief of our defense forces and he's the head of state. And in that position, constitutionally, he doesn't have a deputy. It's a singular position. Lazima tumheshimu kwa sababu it's our symbol of national unity. Lakini sasa ukiwa kwa hiyo ofisi, ni vizuri nawe ujipeleke kwa namna ambayo hiyo heshima ya hiyo ofisi itastahili wewe. Mambo ya kutusi Uhuru Kenyatta. Wakati Mheshimiwa Moi aliretire, Mzee Kibaki amekuwa president 10 years bila kuzungumza hata siku moja mambo ya Mzee Kibaki, Mzee Moi. Wakati Uhuru amekuwa president, amefanya kazi 10 years na alikuwa anatuambia, hata mimi kwanza ndio nilikuwa natumwa kila wakati. Mimi ndio nimeenda Kabarak when those consultations, mimi ndio nilikuwa natumwa kwenda consult Mzee Moi, mimi ndio nilikuwa natumwa kwa Kibaki na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Heshima, heshima, heshima. Lakini sasa rais mstaafu, Uhuru has been out of the country for the last one month. Amekuja last week. Imagine wewe, you have retired as president. You go out to do your things, you come back to your country within a week. Rais wako ameanza kukutusi. Jameni, Jehovah, what is going on? Tuwe na heshima. Ndio tunasema Mheshimiwa Rais, wale ambao mnafanya kazi nao, mkae kidogo. There is a way in which this country is led. Don't disturb this country. Na hatuwezi kukubali nchi yetu tuwe na shida kama ile tulikuwa 2007. Mnakumbuka wananchi? Mnataka turudi hapo? Hapana. Tuanze sasa kutisha watu, sijui kabila gani, sijui tutaonana. And as a rule of thumb, the head of state, rais wetu wewe, huwezi kutisha wananchi. You can't threaten the people you lead. Ama namna gani? Ni kama baba kutisha watoto. Hiyo ni desturi ya Kiafrika. Huwezi kutisha wananchi, tutakuona hata tukiwa upinzani, hata tukiwa namna gani. Wewe ni baba wa taifa, huwezi kututisha. Eti sisi ni bure. Hata wakati mwingine unatumia majina hata mimi siwezi kutumia, na mimi ni mwananchi wa kawaida, sio rais. Kwa hivyo lazima tuheshimu ile ofisi na ujiheshimu wewe mwenyewe na uweke heshima kwa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Tulikuwa pamoja kwa cabinet. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ametenda kazi yake, na hiyo kazi yote tumetenda inaonekana wazi, maendeleo inajulikana hata hapa Narok title deeds tumetoa. Basi sasa wewe uko na wakati, umekuwa na miaka yako 4, you have squandered it. Na sasa watu wengine kazi ni chuki, hatred asubuhi mpaka mchana. Lastly, mwisho, mimi nataka kuomba ndugu zangu viongozi, wale tumesimama hapa mbele na wale wengine tunatafuta kura, wawe wa serikali wawe wa upinzani, let us not turn these campaigns into a game of insults. Sasa tunaambia watoto wetu na vijana nini? Tunatusiana kila wakati. Mmeona hata viongozi wa serikali pale, kama tunauliza maswali, tujibu maswali, hiyo ndio kazi yenu, sio matusi. Hatuulizi matusi, tunauliza majibu. Natoa majibu. Kama una majibu, sema tu kwa ukweli, kwa sababu wewe si Mungu. Unaweza pia kuwa una majibu. Sema tu mimi sina majibu. Basi dunia inaenda namna, ama namna gani? Sema mimi sina majibu. Hiyo tutakubali. Na kama policy decision you have made, you can fail. Be a honest person. That's what I would like to tell His Excellency the President. Be a honest human being. You can fail. You may have had good intentions on SHA or good intentions on the framework of funding university education. Face your people and say, jameni, huu mpango wakati tulileta tulikuwa namna hii, namna hii, namna hii, lakini sasa tulikosa hapa, hatukupata hizi fact. Sasa inaonekana lazima tutakuja kubadilisha hii maneno. That is the way a country is going to be run. Lakini sasa haiwezi kuwa it's frustrations zimeingia, ni kutusi watu, ni kusema oh, sisi ni vibaraka wa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta hana interest na mambo ya siasa. Amemaliza siasa, amemaliza kuwa president, amefanya two terms, ameretire. In fact, kama sisi wanachama wa Jubilee, kama sio serikali ilitufuruga ikatusumbua for 3 years, hii serikali hii wakati tulitoka uongozi, plan yao ilikuwa kuvunja Jubilee, to obliterate us and destroy Jubilee so that you deny Uhuru legacy. Hii mambo yote ya kupeleka kotini, Kioni huyu hapa ameishi kotini 3 years, cases upon cases upon cases. Uhuru would have retired by now, would have done NDC na kila kitu to retire. Uhuru aende kupumzika. Sasa he's organizing himself, tufanye NDC, tufanye mambo yote, tupange, alafu tunaanza kumtusi vile tunafanya. Let us create a tradition of respect and integrity for the office of the president. Na pia viongozi wetu wote, national leaders, hata uwe cabinet minister. Kenya is a great country. We are serious people. Let us maintain a same level of decency in the manner in which we work with each other. Tuache hii mambo hii, tuna kila press conference ni matusi, kila kitu ni matusi. Gachagua anauliza maswali ama anasema, badala ya kumkosoa Gachagua ni matusi. Sasa hatuwezi kuendelea namna hiyo. Lazima tujipange kama watu ambao wanataka kuendesha nchi yetu, tupendane, tulinde nchi yetu Mungu alitupea, tuende mbele pamoja. Mwisho kabisa, mimi Mheshimiwa Masikonde nakuombea Mwenyezi Mungu akulinde na tuzidi kutembea pamoja. Na hapa Narok ndio tulianzia safari yetu na huyu ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Richard Moitalel Ole Kenta. Tumeshikana mkono.
Na nyinyi mkituombea, safari hii tutatembea pamoja, na nina hakika tutafaulu kuunda serikali ya mabadiliko, serikali ambayo utaamini wewe mwenyewe kama mwananchi. Tutengeneze elimu, nyinyi mnajua ile kazi nilifanya nikiwa waziri wa elimu, tutengeneze usalama. I'm telling you, tunanyorosha hii kitu iwe sawa, sababu unawezaje nchi huru eti capital city of Kenya eti kwa goons wanapiga watu Hurlingham saa 3 asubuhi? It will not happen. I cannot be president and it will not happen when I'm president. Tushikane na nyinyi mnajua mimi I'm courageous, bold and focused. Tutafanya hii kazi na tutarekebisha hii maneno yote. Tuunge mkono, mutupee kazi, mungoje. We will not come to you with excuses. We will come with results. God bless you.
Haya. Good. Asante sana mheshimiwa. Tunaomba tu tuombe tumalize. Kigira taa aomon pee kindip ena tumo piisho yiok Enkai eseriani.